Kuelekea au kurudi shuleni mashuleni mwao. Kuna wale ambao wameamua labda kununua vitabu na vifaa vyote ambavyo vinahitajika katika shughuli nzima ya elimu. Lakini katika kaunti ya Mombasa, mji wa Mombasa, kuna duka moja la upambe Swag 001 ambalo limewakumbuka tu wanafunzi hawa kutoka shule ya msingi, shule ya upili na vile vile vyuo vikuu na vile vyule vya kiufundi katika tu kupeana mapambo, na wanasema kuwa leo wanafanya upambe wa bure kwa kuwa ni mwaka wa 2020, hivyo wamehakikisha kuwa watakuwa wanafanyia upambe wanafunzi wa kiume wapatao 20 na vile vile wa kike wapatao 20.
Simu yangu imesikika ikilia.
Labda tupate mmoja, kuna mwanadada hapa ambaye anaendelea kupambwa, labda kidogo tutageuka na utuelezee labda chuo unachosoma na ulifika hapa muda wa saa ngapi na ni upambo wa aina gani ambapo umekuleta hapa?
Oh, kwa majina ni Margaret.
Na kidogo kidogo kidogo. Na.
Kwa majina ni Margaret, nasoma chuo kikuu cha TUM pale Polytechnic. So far nimetengenezwa nywele, as you can see my hair. Pia nimetengenezwa kucha free of charge, nafurahia.
Naam, labda umekuja tu kwa kuwa uliambiwa ni bure ama kawaida wewe hufanya kazi hii unapambwa nywele, kucha na kadhalika.
Kwa kawaida mi hufanya, lakini nashukuru Gema kwa kuwa si rahisi kupata kitu cha bure, waona. So kwa hivyo kama mwanafunzi nafurahi sana, nafurahi.
Shukrani kabisa. Labda tupate na yule pia naye kupamba tu, tupate mawili matatu kutoka kwako jamaa. Tuanze na majina yako. Naona umevaa jezi la Manchester ambao ulipigwa na Arsenal. Tuelezee tu labda kufika sasa ni kazi gani ambayo unafanya hapa au shughuli ipi unajishughulika nayo?
Ya, kwa majina naitwa Boaz Kirui. Namtengeneza gel tips na nywele pia tumemtengeneza. Ya, na ni kazi nzuri na pia ataenjoy. Yeah.
Shughuli bila shaka pia imefanywa kwa ushirikiano na shirikisho la vijana maarufu Youth and Nation of Kenya. Labda pia tupate tukuwasikiza labda kwa nini waliamua labda kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaweza kupata upambe wa aina kadhaa, labda kukata nywele na kadhalika katika njia iliyo ya bure. Tuanze na majina yako.
Nashukuru. Mimi majina yangu ni Nduati, kiongozi wa Youth Nation katika taifa hili, na kwa sababu hii siku ya leo ni siku nzuri sana, kwa sababu kama mnavyoona tuko katika biashara ambao ni biashara ya vijana. Tukisema hivyo ni kumaanisha ya kuwa siku hii ya leo hapa katika biashara hii inafanywa na vijana na imekuwa ni baadhi ya yale miradi ambayo tunafanya kama vijana taifa ama Youth Nation. Nikiwa kiongozi wa vijana, nimekuwa katika mstari wa kwanza kupigania haki za kuimarishwa kiuchumi kwa vijana, na hii ni mojawapo ya zile mradi ambazo tumeweza kushirikiana na mwenyeji ambaye ni kijana ambaye anamiliki biashara hii. Vijana wanapitia changamoto nyingi sana, kwanza kwa sababu ya kupata capital. Na sisi kama Youth Nation tumekuwa tukiwa tunaelekeza na hata kuwaeleza vijana ya kuwa kando na kupata ile capital, pia wewe unatakana uwe unajihusisha katika miradi kama hii. Na sisi tunaweza pia kuwashika mkono katika taifa hili lote na kuwapatia boost katika njia ya kupata mikopo, kupata njia ya youth economic empowerment. Na la mwisho ni kuwasaidia na kuomba serikali katutolee vijana katika CRB.
Mwisho kabisa, kufikia sasa ni wanafunzi wangapi ambao mmeweza kuhudumia hapa?
Tumehudumia wanafunzi wengi, tuweze sema ni zaidi ya kama 10, na pia kuna wengine katika laini, na kama mnavyoona wengine bado wanakuja. So wale ambao mko kule nje, nawaomba mfike hapa Swag 001 muweze kuhudumiwa. Hii ofa itaisha.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa hiyo inayofungamana na ufunguzi wa shule, sasa tuvuke hadi katika kaunti ya Nakuru palipo mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda. Ochanda, iwapo unanipata sasa, uwanja ni wako.